Afya, tukiwa na somo la pekee sana, somo zuri sana ambalo linatakiwa sana kwa jamii yetu, kwa vijana na hata wazee, akina mama pamoja na mabinti. Nalo inasema namna bora kabisa, namna bora ya uvutaji wa sigara, namna bora ya uvutaji wa sigara. Na tuombe. Baba, utukuzwe. Asante kwa sababu wewe umeweka maonyo mengi na maelekezo mengi kuhusu utunzaji wa afya zetu. Uvutaji wa sigara umekuwa ukiathiri wengi sana, lakini leo unataka tufundishe namna bora ya kuvuta. Tusaidie kuelewa somo la leo, tufundishe wewe kila mmoja wetu mwanzo hata mwisho, kupitia jina lako Yesu, amen. Sigara ni miongoni mwa bidhaa inayouzwa sana duniani, inauzwa sana na ni miongoni mwa bidhaa inayotumiwa sana duniani, sio vijana, sio wazee, sio wanawake. Lakini pia imebainika kwamba saratani nyingi sana husababishwa na uvutaji wa sigara, kama vile saratani ya damu, saratani ya mapafu, na miongoni mwa saratani zinazoua vijana wengi, saratani ya damu. Saratani inayoua watu wengi, saratani ya mapafu duniani. Asilimia kubwa sana ya saratani hii hutokana na uvutaji wa sigara. Lakini iko namna bora ya kuvuta sigara na mtu asipate shida. Iko. Anavuta wala haugui, hapati madhara ya figo, madhara ya ini, wala madhara yote ambayo wanadamu leo wanayapata baada ya kutumia sigara. Lakini kumbe sigara hii ambayo inatokana na zao linaloitwa tumbaku. Tumbaku. Wako baadhi nimeona wanachanganya tumbaku, wanachanganya na bangi, basi anatengeneza sigara yake. Au wengine ananunua sigara, anatoa tumbaku, anaweka bangi. Kwa hiyo tazama anavuta sigara, kumbe anavuta bangi. Sasa mimi nataka nizungumzie uvutaji wa sigara hii. Hizo umenunua dukani, umenunua tumbaku mahali ukaweka ya kienyeji, yote vyovyote vile. Uko uvutaji bora kabisa wa sigara. Lakini tumbaku ni zao ambalo linatumika sana kwa uvutaji wa sigara, lakini pia ni zao ambalo limekuwa fursa ya kibiashara katika zama hizi. Mahali fulani wakaniambia kilo moja 5,000, mara 7,000. Watu wanauza sana. Hekari moja wanapata hadi milioni 13 na zaidi. Hekari ngapi? Kwa tumbaku ni bidhaa sana inayouzika sana kwa sababu watumiaji ni wengi. Akina mama wanatengeneza unga wa tumbaku, wananusa, wanatafuna, maarufu kama ugoro. Vijana kwa wazee wanavuta sigara. Uvutaji huu ulianza zamani sana, karne ya 16 huko Ulaya pamoja na mashariki mwa Asia. Yapata miaka 1550 hadi hapo 1600 uvutaji huu wa sigara ulikuwepo. Katika nchi ya Marekani pekee takribani watu zaidi ya milioni 50 wanavuta sigara. Nchi ngapi? Moja. Zaidi ya watu milioni 50 wanavuta sigara na wanatumia shilingi pesa za Kimarekani dola milioni 15, bilioni, no, sio milioni, bilioni 15 kila mwaka kwa kazi ya uvutaji. Ukijaribu kubadilisha haraka kwenda kwenye hela ya Kitanzania ni hela nyingi sana, takriban bilioni, trilioni 375. Sio bilioni, ni trilioni. Ni pesa nyingi sana wanatumia wa Marekani kwa sigara tu, trilioni 375. Ni hela nyingi sana. Hii ni kwa sigara tu kwa mwaka mmoja. Lakini watu hao wanapotumia sigara wamekuwa wamejifunza na kuiga kutoka kwa wageni. Yaani amekuja mtu anavuta sigara na mtu anaiga. Anaona kama ustaarabu fulani hivi na utaalamu fulani na usomi fulani, bila kujua anaiga taratibu kama mchezo wa kuigiza. Baadaye anakuwa raibu, anakuwa hawezi kulala bila kuvuta sigara. Mimi nataka leo nikufundishe uvutaji bora ili usipate madhara ya moyo, madhara ya figo na changamoto za saratani mbalimbali, na usife kwa sababu ya madhara ya kuvuta sigara. Wengine wanashawishiwa na marafiki. Vijana wengi wamekuwa wakishawishiwa. Unakuta kijana rafiki yake anavuta sigara, naye anashawishiwa.
Anaanza kidogo kidogo, na bahati nzuri wavuta sigara sio wachoyo, wana ishara zao. Akiona mwenzake anavuta akipiga hivi, wanaelewana, anapewa, hata kama hawafahamiani. Hawanyimani wale watu, wanapeana tu sigara hata kama ni barabarani. Kwao ni marafiki. Wengine wanasukumwa na mazoea, analazimika tu kuvuta. Sasa uvutaji huu, wengine wanasema ukinunua ile sigara ya dukani ina kitu kinaitwa filter, eti kichujio, kitu kama sponge hivi, kama godoro hivi. Unapovuta ile sumu inazuiwa na kale kagodoro isiingie. Hapana. Ndio maana bado wanatumia hizo sigara za dukani na bado wanaugua, kwa sababu sumu ile ile wanaipata sawa na aliyetafuna ugoro. Lakini naenda mbali zaidi, mtu anapovuta sigara kwenye halaiki ya watu kama hapa, unaposikia ile harufu ya sigara tayari imeshaingia kwenye mapafu. Kwa hiyo hata yule ambaye havuti ila anakaa na mvuta sigara naye sawa na kwamba anavuta, madhara atampata vile vile kama mvutaji. Kwa ufupi, hakuna faida yoyote ya kuvuta sigara. Sigara zote unazoziona zinauzwa, wanavuta watu, hawapati faida yoyote hata kidogo, hakuna. Ila wanaumiza mapafu, wanaumiza figo, wanaumiza ini, wanaumiza kifua, wanaumiza koo na madhara mengine katika mwili. Leo ndio maana nataka watu wa Buliang'ombe na wewe tufuatia kupitia Matendo Media tujifunze namna bora ya kuvuta sigara ili tusipate madhara. Sasa tumbaku hii ina sumu zaidi ya 200, hatari sana. Ziko zaidi ya 200. Kwa unapovuta tu sigara mara moja hivi, umevuta sumu zaidi ya 200. Ndio maana wanakufa. Ndio maana wanakuwa raibu, hawezi kuacha. Kuna wengine wanatamani kuacha lakini anashindwa. Baadhi tu ya sumu nimekuandalia hapa chache. Sumu mojawapo inaitwa ethanol. Hii ni pombe, aina ya pombe ethanol. Hii ni aina ya pombe na ni sumu iko kwenye sigara. Ndio maana mtu anayeanza kuvuta sigara ni rahisi kuanza kunywa pombe, kwa sababu inakufundisha kunywa pombe, maana kuna sumu ya pombe ndani yake. Na mtu akiacha pombe, kama anavuta sigara na pombe, anavuta sigara anakunywa na pombe, akiamua kuacha ni rahisi kuacha pombe, lakini sigara ni ngumu. Na atakayeweza kuacha sigara ni rahisi kuacha pombe. Kuna sumu mule ndani inaitwa ethanol. Hii ni aina ya pombe. Hii ni pombe kwa kifupi, ipo kwenye sigara, ni sumu. Lakini sumu nyingine hatari iliyo kwenye sigara inaitwa methane. Hii methane ukitaka kujua ikoje, hebu fikiria mtu akijamba. Mtu akifanya nini? Mtu akijamba, ile unajamba mtu pale katikati ya watu, mnapata harufu mbaya, mnatawanyika pale, mnahangaika. Hiyo harufu hiyo inayotokea hiyo ni methane. Kwa anayevuta sigara anaingiza ndani hiyo sumu. Wewe unahangaika mtu amejamba, ila mvuta sigara hiyo inaenda ndani. Na ni sumu hatari. Lakini kuna nyingine inaitwa methanol. Hii methane, kuna methanol, kuna ethanol, usichanganye. Hii ni kemikali inayotumika kutengeneza mafuta ya ndege. Yaani fikiria, kemikali inatumika kutengeneza mafuta ya ndege. Ndege zinazoruka angani hizo zinaenda Ulaya, zinaenda wapi? Mafuta yake yanatengenezwa na hii kemikali ipo kwenye sigara. Alafu mtu sasa anaingiza ndani. Kwa nini asiathirike mapafu? Hiyo ni kemikali mojawapo. Lakini nyingine ni kemikali ambayo wanaita fungicides na pesticides. Hii inasababisha aina nyingi za saratani na kuzaliwa kilema kwa watoto. Hii sumu ukitaka kuifahamu, kwenye yale madawa tunayotumia kupulizia mazao, pamba, nyanya, mazao mbalimbali, ile sumu ile, hiyo dawa ya kupulizia mazao hiyo ya kuua wadudu, ndio hiyo sasa inayozungumzwa hapa, ipo kwenye sigara. Kwa ipo hiyo sumu. Sasa anayevuta sigara anaingiza hiyo, anaingiza mafuta ya ndege, anaingiza ile pombe, anaingiza na ile harufu ya mtu ya pale mtu akijamba, zote hizo anaingiza. Kumbuka ziko zaidi ya 200. Hapa nimekutajia tu chache. Lakini sumu nyingine ambayo iko kwenye sigara inaitwa cadmium. Hii cadmium ina uhusiano wa kusababisha saratani ya mapafu na tezi dume. Saratani ya mapafu na saratani ya tezi dume kwa wanaume. Kwa hiyo ongezeko la saratani ndio maana ni kubwa, saratani ya mapafu, saratani ya tezi dume, kwa sababu uvutaji wa sigara unaongezeka kila siku, kila siku. Zaidi ya watu milioni 2 duniani wanavuta sigara. Si wanavuta sigara tu. Zaidi ya watu milioni 2 duniani hufa kwa sababu ya uvutaji wa sigara kila mwaka. Hawa ni wanaokufa. Milioni 50 ni Marekani peke yake wanavuta sigara. Na hapo ni zaidi. Wanaokufa kila mwaka ni zaidi ya milioni 2 kwa tafiti za miaka iliyopita kidogo. Wanakufa kwa sababu ya utumiaji wa sigara. Wengine wanaugua saratani ya koo, saratani ya mapafu, saratani ya damu na saratani zingine na madhara mengine ya sigara. Kuna sumu nyingine kwenye sigara inaitwa tar. Tar. Hii ni aina ya sumu yenye mfano wa lami. Lami hiyo ni kama lami iko mle. Kwa hiyo anayevuta sigara anakula lami, anakula sumu za kupulizia mazao zile, anakula mambo mengi, pombe iko mle, anakula na lami. Lami ni sumu iko kwenye sigara, inaitwa tar. Ni aina ya sumu yenye mfano wa lami. Lakini kuna sumu ambayo tumeifahamu kwa muda mrefu shule ya msingi, tumeambia sigara ina sumu kali itwayo nikotini. Iko mle nikotini. Hii ni sumu mbaya inayopenya sehemu yoyote ya mwili. Nikotini popote kwenye mwili inapenya, haina kizuizi, popote inapenya nikotini. Ndio maana sikiliza, mtu anayevuta sigara hata jasho lake harufu yake ni ya sigara. Nikotini inapenya popote. Kwa unajikuta mwili umekuwa ni sigara, jasho ni sigara, hewa ni sigara, akipumua ni sigara, kila kitu ni sigara. Kwa sababu sumu hii inapenya popote katika mwili, haina kizuizi. Nikotini ni sumu hatari sana, ipo kwenye sigara. Lakini kuna sumu nyingine inaitwa arsenic. Arsenic. Hii inakuwaje hii? Hii ni sumu inayotumika kuulia panya. Yaani panya ukiwatega pale, unaweka si nyanya, si wali, sijui ugali, chochote chambo utakachoweka, weka na ile sumu. Panya anakuja kula na kufa. Inaitwa arsenic. Iko kwenye sigara. Kwa mtu anayekula, anayevuta sigara anaipata hii sumu. Sumu ya kulia panya. Kuna sumu nyingine inaitwa butane. Hii butane ni mvuke mwepesi sana, ambao umechanganyikana na sumu za aina nyingi. Kwa hiyo hii sumu ya butane ni sumu ambayo imechanganyikana na sumu nyingi, sio moja, iko mle kwenye sigara. Ukiona hata serikali TBS imeruhusu watu wavute sigara, ila wakalazimisha wauza sigara waandike onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, kuna madhara makubwa. Lakini bado mtu anaenda kuvuta sigara. Kwa nini? Kuna uraibu ndani yake, hawezi kuacha kirahisi. Wengi wanakufa. Na kuna watu kabisa wanafahamu sigara imewaathiri, wanatamani kuacha lakini hawawezi. Sasa leo nataka nikufundishe namna bora ya kuvuta sigara. Kama wewe umetamani kuacha sigara kwa muda mrefu, labda ndugu yako, nataka nikufundishe namna bora uvute sigara usipatwe na madhara. Sumu nyingine ya 10 inaitwa benzini. Hii inaitwa benzini, wakemia wanaijua sana. Hii ni kianzilishi cha mahusiano na kansa ya damu. Kwa hiyo inapelekea saratani ya damu, saratani ya damu, benzini. Kwa mtu anayevuta sigara yuko kwenye hatari ya kupata saratani ya mapafu, saratani ya damu, saratani ya koo, vidonda vya tumbo, yaani magonjwa mengi, hata saratani ya utumbo mpana. Saratani nyingi, saratani ya shingo ya kizazi anaipata kwa kina mama. Lakini sasa hebu sikia watu wanavyotafiti, wanasema mtu anayevuta kiasi cha pakti 1.5 kwa siku Anaweza kujaza masizi mazito lita 1 kwa mwaka. Yaani mtu anayevuta sigara kwa siku pakiti 1.5, akivuta hivyo kila siku kwa mwaka mzima, kwenye mapafu kunakuwa na masizi lita 1 yameganda mle, lita nzima ya masizi kutokana na moshi wa sigara yako mle. Ndio unakuta mtu aliyeathirika na sigara anapata shida hata kuhema, anaumia kifua, ndani yake kuna lita 1 ya masizi kutokana na sigara. Sasa hayo masizi hayo ndiyo kichocheo kikubwa cha maradhi mengi ya mapafu na moyo. Mapafu na moyo, maana amejaza moshi, amejaza masizi mle. Sasa hebu angalia hii sumu moja ambayo tumeiangalia inaitwa nicotine. Hii ina vichocheo vinavyomfanya mtu iwe ngumu kuacha sigara. Ina uraibu, ni ngumu kuacha kwa sababu hii ina vichocheo ambavyo inakuwa ni ngumu mtu kuacha. Ila ni hatari sana kiasi kwamba tone moja tu la nicotine linaweza kumuua mtu. Yaani tone moja la nicotine, tone moja ukapewa kunywa, tone moja unaweza kufa. Ila sasa unajiuliza kwa nini sasa wavuta sigara hawavuti mara moja na kufa? Wanafuta kidogo kidogo sana, kidogo sana, kiasi kidogo sana kinakuwepo, lakini kinaathiri taratibu na kwa uhakika. Lakini nicotine kama yenyewe inaweza ikaua mtu. Tone moja, tone moja ni hatari. Kwa hiyo uvutaji wa sigara unaoendelea duniani leo sio salama, na sisi ni mashahidi. Mimi babu yangu alikuwa mvuta sigara, pia alikuwa mtumiaji wa pombe. Amevuta sigara, tunakuwa tunamwona anavuta, anavuta, vuta sigara. Ikafikia kipindi miaka 2010 na hapa akawa anahisi maumivu ya kifua, mara kichwa, mara miguu. Nikamwambia babu, acha sigara na pombe. Akasema sigara ndio imenifanya niume kifua. Akaniambia nimeanza kuvuta hujazaliwa. Paka leo navuta na kunywa, sijawahi kuumwa. Acha mambo yako ya usabato, sigara sio sababu. Akamwambia sawa. Akasema ngoja niende hospitali nikafanye, nikachukua vipimo. Akaenda hapo Nkinga, wakampima, wakamwambia mzee, acha kuvuta sigara, acha pombe. Akarudi amekasirika, anasema ile hospitali hamna daktari, wote ni wasabato na akili za kisabato, hamna daktari pale, wameisha pale. Eti wameniambia niache sigara na pombe. Akaendelea na pombe, akaendelea na sigara, hali ikaendelea kuwa mbaya. Akasema nipelekeni Kolandoto. Wakampeleka. Madaktari wakaangalia, wakachunguza, wakamwambia mzee, acha pombe, acha sigara. Shida yako inasababishwa na pombe, inasababishwa na sigara, acha. Akaacha babu, akawa mzima, akawa na afya. Sasa alichokikosea, baada ya kuwa amepata nguvu, haumwi, akawa anaenda kuwatembea marafiki zake kilabuni, wanakunywa pale, wanapiga story. Mara siku zikaendelea, mara naye anakuja amechaji kidogo. Baadaye akaanza kunywa, akaanza kuvuta sigara mpaka mauti ilipomfika mwaka 2022. Ugonjwa ule ule ukarudi mpaka kufa, hakupona. Najua madhara ya sigara, nimepoteza babu, nimepoteza bibi. Saratani za tumbo la uzazi ni madhara yanayosababishwa na sigara pia, saratani ya tumbo la uzazi. Lakini pia saratani ya shingo ya kizazi kwa akina mama. Sikiliza, saratani ya shingo ya kizazi ni saratani inayoua akina mama wengi kuliko saratani nyingine Tanzania. Zaidi ya akina mama 6,000 kwa mwaka wanakufa kwa sababu ya saratani ya shingo ya kizazi. Huenda sio wavutaji wote, na haisababishi tu na uvutaji sigara, hata matumizi ya vipodozi vikiwemo piko husababisha saratani ya shingo ya kizazi. Wanawake wengi wanapaka, wanaweka vipodozi vyao, inapenya inaenda kwa asili uzazi. Unaoga piko, unapita pale eneo la siri, unapitisha piko, inaua, inapelekea saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ikiwemo sigara. Sio kusema saratani ya shingo ya kizazi sababu yake ni sigara tu. Piko na vipodozi vingine hivyo sizebaki na haribu na kusababisha saratani. Ndio maana mnashauriwa kuachana navyo. Saratani ya matiti kwa akina mama, sikia, nimeshuhudia mstaafu mmoja.
Mama amefanya kazi halmashauri ya wilaya ya Iramba, akastaafu, akapewa mafao, baadaye akagundulika na saratani ya titi. Pale kwa Muhimbili akapewa dawa kali kweli za saratani, ametumia nywele zote zikang'oka ng'oka nywele zote, akawa na kipara, hazioti sasa. Hadi ikaendelea kuwa mbaya, akaenda tena Muhimbili akamkata titi, toa. Bado hali ni mbaya, naenda kumsalimia mama, hali ni mbaya. Baada ya siku chache akafariki. Amestaafu, amepewa mafao, alafu yakatumika kumzika. Saratani ya matiti. Kwa hata wale ambao wameolewa na wavuta sigara wanaweza, wanawake wasio wavutaji, ila mume ni mvutaji hatari, anavuta ndani na unalala kitanda kimoja, anapumua harufu ya sigara, anaweza akamwasili mama naye akawa kama akapata madhara sawa na mvutaji. Lakini inasababisha tena saratani ya mdomo. Wavuta sigara wengi utaona kama ameungua ungua hapa, hiyo inapelekea upate saratani ya mdomo. Pia saratani ya kibofu cha mkojo na kongosho. Saratani ya kibofu cha mkojo na kongosho ni matokeo pia husababishwa pia na uvutaji wa sigara. Lakini saratani ya koo, bwana mmoja akavuta sigara sana, sigara sana akavuta, baadaye akapata saratani ya koo. Akaenda hospitalini, akamwambia mzee, una saratani ya koo, sasa inatakiwa tukuwekee koo la bandia. Wakamfanyia operation, wakang'oa koo, wakaweka koo la bandia la plastiki. Toa lote hili, maana limeharibiwa na sumu, limeharibiwa na moshi wa sigara. Wakati amepewa lile, na hilo kipeo unaishi muda mchache unakufa, sio kwamba ndio umepona, inakusaidia kusogeza siku. Akatoa ujumbe YouTube, akatangaza dunia yote ijue, akasema mimi nilikuwa mvutaji sana wa sigara, lakini baadaye nikaonekana na saratani ya koo, nikatolewa koo. Ana kifaa hapa kimewekwa kama swichi, ili aongee lazima akiwashe, na sauti na koroma koroma tu, sio sauti nzuri, lazima awashe hapa. Kula kumeza lazima hapa awashe koo bandia. Kwa hiyo saratani ya koo inaua watu wengi sana leo Tanzania, wengi wengi mno, ni kwa sababu pia ya uvutaji wa sigara. Sasa sikiliza, huenda na wewe unatamani kuacha sigara ila umeshindwa. Maana tumeona uvutaji wa sigara hakuna faida yoyote, ila kuna madhara tu. Lakini uko uvutaji bora kwa yule anatamani kuacha na yule ambaye anatamani asivute kabisa sigara. Sikiliza, ukitaka uvute sigara kwa namna bora, kwanza unaposikia hamu ya kuvuta sigara, hebu anza kujaza mapafu yako kwa hewa. Vuta hewa, vuta pumzi. Yaani imekuja ile hamu ya sigara, weka pembeni nikotini, vuta hewa kwenye mapafu yako, ingiza hewa ya kutosha pale pale, usisubiri baadaye. Yaani ukiona hamu ya kuvuta sigara inakuja, vuta hewa, vuta hewa ya kutosha, alafu omba Mungu akusaidie. Lakini pia oga maji ya uvuguvugu kwa nusu saa, yaani nusu saa nzima unaoga tu maji ya uvuguvugu. Fanya hivyo mara mbili kwa wiki. Fanya hivyo mara mbili kwa wiki. Wakati unaoga, kunywa glasi mbili za hayo maji ya uvuguvugu. Hapo sasa sigara imekuja, hamu ya kutosha. Fanya zoezi hilo. Nusu saa oga maji ya uvuguvugu, fanya hivyo mara mbili kwa wiki na kunywa lita 2 wakati unaoga. Glasi 2 sio lita 2. Lakini pia kunywa lita 2.5 za maji kati ya mlo na mlo. Tuliona siku ya jana na siku zilizopita kwamba unapokuwa umekula chakula lisali moja hadi mawili unaweza kunywa maji. Kwa hiyo katika kunywa maji hapo, hebu kunywa lita 2.5 za maji kati ya mlo na mlo. Kunywa lita 2.5 za maji, lakini na glasi ya maji ya uvuguvugu kila hamu inapokuja. Kwa hiyo wewe unayetamani kuacha kuvuta sigara na umeshindwa, inapokuja hamu ya kuvuta sigara, hebu kunywa glasi moja ya maji ya uvuguvugu. Lakini kati ya mlo na mlo kunywa maji ya kutosha angalau lita 2.5. Lakini pia tembea angalau dakika 15 hadi 30 kila baada ya mlo. Na pumua kwa kina, yani wakati unatembea unakuwa unavuta hewa ya kutosha.
Unavuta hewa ya kutosha, unavuta hewa ya kutosha. Nyanyua kifua chako juu, vuta hewa izunguke vya kutosha kwenye mapafu. Tembea dakika 15 hadi nusu saa mara baada ya chakula. Lakini unapokuwa umemaliza, keti eneo la wazi lenye hewa ya kutosha. Usikae tu baada ya kumaliza kula ukakaa kwenye sofa, ukakaa kwenye makochi yako, hamu ya sigara itakuijia. Itakuijia tena. Lakini kama wewe umekuwa raibu wa sigara na unataka kuacha, usitumie viungo vichachu. Achana kabisa na viungo kama pilipili, lakini viungo vya pilau, lakini pia punguza au acha kabisa nyanya kwanza, binzari pamoja na kachumbari, uchochea. Kwa wale ambao wamekuwa wavutaji wa sigara, inakukumbusha. Lakini wewe ambaye huvuti sigara sio shida. Sio ukasema sasa nyanya ni haramu, hapana. Lakini wewe unayetaka kuacha sigara au unataka kuvuta sigara kwa namna ambayo haitakuletea madhara, usitumie nyama, usitumie chai, kahawa, acha pombe na vinywaji vya aina ya kola. Maana vitu hivi, vinywaji hivi vina kafeini ndani yake ambayo ipo kwenye sigara. Leo watu wanasema Malta sio kilevi, ile ni pombe. Hizo soda zina kafeini ndani yake. Ndio maana mtu anayekunywa soda anaweza akawa laibu kiasi kwamba hawezi kupitisha siku bila kunywa soda. Kwa nini? Kuna kafeini, sawa na anayetumia kahawa. Hata watumiaji kahawa pia wanakuwa laibu, wanashindwa kuacha. Kila siku lazima apate kikombe cha kahawa. Hata wanywaji wa pombe, kwa nini? Ndani yake kuna kafeini, sumu ambayo kufanya uendelee kuwe na kiu ya kutumia kile kitu kiasi kwamba unahisi huwezi kuishi bila kukitumia. Hiyo sumu pia ipo kwenye sigara. Unataka kuacha sigara, acha chai, hayo majani ya chai hayo tunanunua dukani, si chai bwana, mengine mengi. Badala yake unaweza kutumia mchai chai, weka na asali, tumia majani ya parachichi na majani mengine ambayo hayawezi kuletea uraibu. Vinywaji vya soda aina ya kola na vinywaji vingine vya kola, ziko juisi za kola hizo, kwa anayetaka kuacha uvutaji wa sigara jitenge navyo kwanza. Kula matunda ya aina yoyote kwa kadri uwezavyo, kwa wingi sana. Tafuna karanga na kunywa maziwa. Hii hupunguza haraka hamu ya sigara. Kwa hiyo huu ni uvutaji bora. Wewe umepata hamu ya sigara, kula matunda. Sigara imekuja, kaoge maji ya uvuguvugu, kunywa maji ya uvuguvugu, tembea nusu saa. Si unaona uvutaji huu ambavyo unaleta afya. Jitenge na marafiki wanaotumia sigara na pombe. Jitenge, kwa sababu usipojitenga nao ile hamu itakuijia, watakushawishi, harufu utaivuta ya sigara itakupa hamu, utashindwa kujizuia. Jitenga nao, usiwatembelee wanakovutia, wala usiambatane nao wanapovuta sigara, watakushawishi. Jitenge na maeneo mengine ambayo yanaweza kushawishi kuvuta sigara. Lakini tumia tiba hii ya kisaikolojia. Unatamani kuacha sigara lakini umeshindwa, jiambie mwenyewe, nimeacha sigara. Leo unaweza kuamka asubuhi alfajiri, unaanza kujiambia kwa sauti ujisikie kwamba mimi nimeacha sigara, sivuti tena sigara, Mungu amenisaidia. Sigara inaua mapafu, inaleta saratani ya kibofu, saratani ya damu, saratani ya mapafu na madhara mengine yako na saratani yako. Mwambie, jiambie mwenyewe. Alafu sema nimeacha sigara, Mungu amenisaidia. Jiambie mwenyewe, inakusaidia kuondoa mawazo ya sigara. Hii ni tiba ambayo mama mmoja alikuwa ameteseka sana na changamoto ya msongo wa mawazo. Nikamwambia jiambie, msongo umeisha. Mwingine alikosa usingizi kwa miaka kadhaa kama mitatu. Alipotumia tiba hii ya kujiambia sasa mimi sina msongo, nimepona kabisa na usingizi napata, siku ya kwanza. Siku ya pili kabla hajamaliza kujiambia akalala usingizi mzito sana, na kuanzia hapo akalala usingizi, akawa analala usingizi wa kutosha. Kwa hiyo jiambie mwenyewe kwamba mimi sivuti tena sigara, nimeacha. Jiambie kabla ya kulala, jiambie usiku unapoamka hamu imekuja sigara, jiambie kwamba sivuti sigara, ina madhara mengi. Zaburi ya 25 fungu la 20. Mafungu hayo unaweza kuyatumia vizuri sana. Fungu la 20, unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana na kukimbilia wewe. Mkimbilie Mungu atakusaidia. Kimbilia Mungu.
Mungu atasaidia kuacha sigara. Lakini pia Wafilipi 4 fungu la 12 na la 13, neno la Mungu linasema maneno haya. Kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 fungu la 12 na ile la 13 inasema hivi: najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Weka tumaini kwa Kristo kwamba naweza kuacha sigara katika yeye anitiaye nguvu. Sikiliza, sigara haina faida yoyote. Na kama umejaribu kuacha sigara ukashindwa, kwa mbinu hizi chache tulizojifunza unaweza ukaacha sigara. Lakini sikiliza, kuna watu wamekuwa raibu miaka nenda rudi anavuta sigara. Kwa siku hata pakiti 3 2 lazima avute. Sio mbaya pia ukapata ushauri ukaacha taratibu, sio kwa ghafla. Kwa ambao wamekuwa raibu sana, kuna namna ya kuacha. Unaenda taratibu, kama ilikuwa ni pakiti 2, unaanza na nusu, unaanza sigara moja, baadaye unaondoa kabisa. Anza kupunguza uvutaji wa sigara, itakusaidia sana. Bwana atubariki sana. Hii ndio namna bora kabisa kuvuta sigara, ni kutumia maji ya uvuguvugu, kutembea, kuvuta hewa nyingi, kunywa maji hamu inapokuja, na kujitenga na marafiki na maeneo yenye sigara na harufu ya moshi wa sigara. Bwana tubariki. Karibuni tena siku ya kesho, na wewe endelea kutufuatilia katika Matendo Media, vipindi vizuri vinafuata, na Bwana tubariki kwa jina la Yesu. Amina. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa sababu iko namna bora kujitenga na sigara. Tusaidie kufanyia kazi kupitia jina lako Yesu. Amina.